Na mabinti wanaojiunga na kidato cha kwanza wametajwa kuwa hatarini kushawishiwa kujiingiza katika vitendo vya kinyume na maadili vinavyowasababishia kupata maradhi na ujauzito. Taarifa zaidi na David Masalanga kutoka Morogoro.
Ili uweze wewe kuipakua hii program au tunasema kudownload hii program, lazima uende kwenye kitu kinaitwa Play Store.
Vikwazo kwenye safari ya elimu kwa wasichana ndiyo sababu kubwa iliyowaibua shirika la CAMFED, ambao ni watetezi wa elimu ya mtoto wa kike, kukutana na waongozaji wa wanafunzi katika shule ya sekondari Kisemu iliyopo Matombo wilayani Morogoro.
Wanafunzi ambao wanakwenda kufikiwa na programu hii ni wanafunzi wa kidato cha kwanza, kwa sababu tunaamini kwamba mwanafunzi wa kidato cha kwanza lazima ajengewe uwezo, ajue pale alipo ni anatakiwa afanye nini ili aweze kufikia malengo yake ambayo anakuwa amejiwekea yeye mwenyewe. Lakini pia anatakiwa awe na nidhamu, lakini pia malengo makubwa ya programu ni kupunguza mimba za utotoni, kupunguza utoro shuleni pamoja na kuongeza ufaulu. Na hivi vitu vyote haviwezi kufikiwa kama binti au mwanafunzi atakuwa hajitambui. Programu ya Dunia Yangu Bora inawajengea uwezo wanafunzi kujitambua, kuwa majasiri na kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri kufikia malengo yao ambayo wanakuwa wao wamejiwekea.
Ofisi ya elimu sekondari wilayani Morogoro imekuwa mwenyeji wa mafunzo haya, na afisa elimu Mwalimu Patrick Gwihava anawasihi wadau kuendelea kuwawezesha watoto wa kike bila kuwasahau watoto wa kiume ambao mara nyingi wameripotiwa kuachwa nyuma.
Lakini kuna haja sasa ya taasisi zingine za kiraia kuweza kuingia na kuwasaidia sasa hata watoto wa kiume, kwa sababu tunaona hata kwa sasa hivi kuna janga la ushoga ambao umeingia katika jamii yetu. Kuna haja ya taasisi mbalimbali kuunga mkono serikali katika kutokomeza janga hili, na kwamba sasa isiyo mtoto wa kike tu, na mtoto wa kiume naye aangaliwe ili kuweza kumwokoa.
Wito wangu kwa wasichana wenzangu ambao wanaonisikia ni kwamba wasichana tunaweza kufika mbali, tusikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni mwiko.
Kupitia Dunia Yangu Hii Bora tunaenda kuwaelewesha wanafunzi unyanyasaji ukoje, kwamba kuna unyanyasaji wa aina nyingi na waweze kuelewa zaidi unyanyasaji unatokea vipi.
Nitaenda kuwafundisha wanafunzi huko katika mafunzo niliyopitia, nitaenda kuwaelekeza jinsi gani mwanafunzi unatakiwa uwe unajua malengo yako, unaweza kutimiza wajibu wako wewe kama mwanafunzi.
Kupitia programu ya Dunia Yangu Bora, mamia ya wasichana wamejengewa uwezo wa kukataa vishawishi sanjari na kupewa mafunzo ya kujasiria fursa mbalimbali za kiuchumi. Dennis Mwasalanga, Star TV, Matombo, Morogoro.